Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme leo kwamba tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumjalia hayati mpendwa wetu Mheshimiwa Rais wa kwanza mzee wetu Mzee Karume. Alifanya kazi kubwa sana, na Micheweni tunahadisiwa hali ilivyokuwa, na kadiri utekelezaji wa shamra shamra za sherehe za Mapinduzi kila awamu au kila mwaka, Micheweni tunapiga hatua sana ya kimaendeleo, na tunapiga hatua sana hata wakati tuliokuwa nao katika awamu hii, awamu ya 8. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa tulipofika hapa haikuwa kazi rahisi ya kuja kufika katika maeneo haya, lakini tunashukuru sana serikali kupitia wizara zake, jitihada kubwa ambazo zimefanywa na viongozi wetu akiwemo jemedari Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunamshukuru sana. Na mimi nataka niwahakikishie Mheshimiwa kwamba akina mama, niseme na mimi nikubali, wanaweza sana, ama mnaweza sana. Baadhi ya wakati mnapokuwa nawasiliana na viongozi kwa mkoa na wasaidizi wake, wanawatania sana, mnalala saa ngapi, kwa namna ambavyo wanapania sana katika kuhakikisha kwamba maendeleo yanafikiwa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi hii haikuwa ngumu, haikuwa rahisi, ilikuwa ni kazi ngumu na kazi ya jitihada, na uelewa ulikuwa mgumu katika eneo hili. Lakini leo kwa furaha kubwa sana, wananchi wako wengi, wanachodhamiria na wanachosubiria ni kuiona serikali yao inaendelea kuwaletea maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika eneo hili nataka nikwambie, wa viongozi wanaosherehesha wanasema kwamba kuna umeme umeshafika, laini imeshafika. Nataka nikwambie laini zilizoko hapa ni mbili, laini moja ipo pale na laini moja ipo hapo mbele kidogo, zote zimeshaingia katika eneo hili, hakuja kuwa na jengo la aina yoyote. Lakini ni kwamba inaonyesha serikali iko tayari katika kuwapelekea wananchi maendeleo. Lakini katika eneo hili Mheshimiwa mgeni rasmi, moja katika wananchi wanaolisubiria ni kuona kwamba wawekezaji ama uwekezaji mkubwa wa serikali utakapofika, na Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliwaahidi kwamba ni kuona kazi zitakazofanyika ikiwa ni matunda matukufu ya mapinduzi yetu, ni kuona kwamba kazi zitakapofika wananchi wanashirikishwa hata zile kazi ambazo si za kitaalamu, wanahitaji wapate ajira za muda na ajira za muda mrefu. Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa alisema kwamba hilo atalifanya vizuri na atalisimamia akiwepo katika eneo hili, na wanamwombea dua kwa kweli, wamuone kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa anaendelea kuwepo ili aje akamilishe hilo ambalo amelisema. Lakini Mheshimiwa, la kumalizia, Micheweni kama ulivyopita katika eneo lile pale makao makuu karibu na ofisi ya mkuu wa wilaya, sasa hivi kuna mradi mkubwa katika fedha ambayo serikali imeleta za ujenzi wa vituo vya afya. Sisi hatujengewi kituo cha afya, tunajengewa jengo la ghorofa ambalo ni ile azma ya serikali katika kuelekea kufanya mapinduzi, kupata jengo la ghorofa ambalo litakuwa na huduma za kisasa na zenye hadhi ya juu ambazo tutakwenda kuipelekea hospitali yetu ya Cottage Micheweni kupandishwa kufikia hospitali ya wilaya. Mheshimiwa, serikali inafanya vizuri sana katika hilo na wananchi wanafurahia katika hilo, na huduma za kina mama hususan operesheni mbalimbali, Mheshimiwa mgeni rasmi, nataka nikwambie zinapatikana hapa hapa Micheweni kwenye serikali hii hii ambayo iliyoko madarakani inaongeza spidi katika kuhakikisha kwamba huduma hizo zinapatikana. Na kwa bahati nzuri, kama nitasema uongo, watu wa Wete wapo, hata wale uko Wete siku hizi wanakuja Micheweni kufanyiwa huduma za upasuaji katika hospitali ya Micheweni kabla haijapanda. Nadhani Mheshimiwa umeona wenyewe ushuhuda wanaotoa. Lakini la mwisho Mheshimiwa, bandari ya Shumba mjini, Mheshimiwa Rais alikuja kusema hapa hapa eneo hili wakati alipokuja kukagua miradi, alisema kwamba anaenda kuipandisha hadhi, kwenda kuirasimisha bandari ya Shumba mjini ili wananchi wanaofanya kazi za huduma, kwa sababu zetu jirani hapo na nchini gesi. Kwa hiyo amewatoa hofu na kazi hiyo tayari imeshaanza. Mheshimiwa, mchakato uliokuwepo sasa hivi wananchi wanaenda kulipa fidia na tayari wameshafungua akaunti. Wakati wowote afisa mdhamini aliwaahidi kusimamiwa na mkuu wa mkoa kwamba watawalipa fedha. Nadhani kazi hiyo mkuu wa wilaya pia anasimamia vizuri. Mheshimiwa, baada ya maelezo hayo, nataka nikwambie karibu sana Micheweni, na wananchi wa Micheweni tupo tunakusubiri, na kwa kweli kwa kuwa tunakufahamu vizuri.
Mheshimiwa, hapa kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunachokitarajia leo ni kuongeza spidi ya mwendelezo wa yale mazuri yanayotokana na mapinduzi yetu ambayo yamefanyika mwaka 1964. Mheshimiwa Bunge, Mheshimiwa Wakilishi, tuko bega kwa bega kufanya kazi kwa kushirikiana na waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya pamoja na watendaji wote, pamoja na chama chetu tunafanya kazi nzuri. Hata leo asubuhi tulikuwa kazini kwa kuelekea hivi kuona mambo yanaenda vizuri.